Amesema ndoto na malengo ya wanawake hazitaweza kufikiwa iwapo bado wanawake wataendelea kudhalilishwa na kufanyiwa vitendo vya kikatili pamoja na kunyimwa fursa na haki zao za msingi. Naibu Spika mgeni ametoa tamko hilo wakati akifungua kongamano la Siku ya Wanawake Duniani na tathmini ya utekelezaji wa azimio la Beijing. Amewataka wanawake licha ya changamoto hizo kutokata tamaa na kuungana pamoja kufanya utetezi juu ya haki, hususan katika masuala ya kiuchumi, elimu, afya na mapambano dhidi ya udhalilishaji.
Katika jamii yetu, naamini kwamba usawa wa ukweli utakuwepo ikiwa wanawake na wasichana watakuwa salama dhidi ya vitendo vya ukatili na udhalilishaji, kwani hali hii itawawezesha kufurahia haki zao.
Akizungumza katika kongamano hilo, Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto, Dr. Modeline Cyrus Castico amesema serikali itaendelea kusimamia utekelezaji wa sera na sheria zinazowalinda wanawake na kuwasisitiza kufanya kazi kwa bidii ili waweze kujitegemea.
Nitaka kusema tu mpaka sasa hivi Tanzania tumefikia 35%, 37 mpaka 39% baada ya azimio la Beijing, ambapo tunategemea kwamba tunataka tufike kwenye 50-50, na sasa hivi tushagusa kwenye 40. Labda kwenye uchaguzi ujao tukivuta soksi zetu tunaweza tukafika kwenye nafasi ya hata 50, na kwa sababu mpaka sasa hivi nchi ya Rwanda, ni Rwanda au Burundi, wako 61%. Sasa idadi ya wanawake bungeni imezidi kuliko wanaume kwa zaidi ya 11.
Mwakilishi wa UN Women hapa nchini Bibi Julian Bossert ameeleza kufarijika na hatua zinazochukuliwa na serikali ya Zanzibar katika kuimarisha ustawi wa wanawake na utekelezaji wa maazimio ya Beijing pamoja na kuwa na sera na sheria bora za kuwalinda wanawake na kuahidi kuendelea kuunga mkono juhudi hizo.
We appreciate the commitment that has been shown by the revolutionary government of Zanzibar in realizing the Beijing Platform and the Sustainable Development Goals.
Siku ya Wanawake Duniani huadhimishwa kila Machi 8 ya kila mwaka tangu ilipoasisiwa na Umoja wa Mataifa mwaka 1975, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu inasema endeleza vuguvugu la usawa, zingatia haki na maendeleo ya wanawake. Nikiripoti mimi ni Dennis Bilal wa ZBC.